Wewe ex wako na andazi utachagua nini? Ukipewa nafasi sasa hivi ujiulize au uulizwe ex wako yuko pale na andazi liko pale, utachagua kitu gani kati ya hicho? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Sisi kama timu ya Mpenja TV tuko hapa, tupo na LULUDIVA, moja kati ya goma sasa hivi ambayo lina trend sana mitandaoni, hususa namna ambavyo amechagua yeye kuja na style mpya ya kiutofauti na kuwauliza mashabiki zake ex na andazi atachagua nini. Lulu, mambo mzima?
Yes. Poa. Mzima.
Unanukia vitu vya kawaida sana.
Ah, asante. Yeah, sio shida zangu.
Hivi umeanza kupenda andazi baada ya kuachana na ex wako au ilikuwepo tu kisha unapenda maandazi?
Napenda andazi, kwa hiyo najuaga andazi ni tamu actually.
Wacha.
Lakini yani baada ya kugundua kwamba ex nina ex, afu ni kila andazi ninavyopata ladha ya andazi jinsi lilivyokuwa tamu.
Wacha.
Ah, naonaga bora andazi.
Hivi andazi ulipatia na nini ndio linanoga zaidi?
Andazi ukilipata na maharagwe, andazi na harage, we andazi inakuwa tamu sana.
Wewe.
Andazi na supu, chai ya maziwa, supu nzito na maandazi pia nayo nzuri sana, maini na maandazi.
Chai ya maziwa.
Yaani andazi linaliwa na vitu vingi sana.
Vingi. Sawa. Hivi idea ya ngoma ya andazi uliitoa wapi? Mara ya kwanza ambapo unafikiria ilikuwa umeitoa wapi?
Idea ya ngoma ya andazi nimeipata, tumeipata studio, tulikuwa tuna vibe studio, tukapata idea kwamba okay, Rayvanny akaanza tu ile X na andazi, yani hivyo akapata, ndo tukapata idea. Kwa hiyo tulianzia tu studio kama vibe, yeah.
Mwandishi Rayvanny ameandika ngoma mwanzo mwisho.
Yes. Yeah.
Okay. Ilikuwaje akaingia Chino Kid?
Alikuwepo studio na yeye.
Akaamua bwana.
Korea alivyoingiza akasema hebu na mimi niingize vocal kake, akaingiza, tukaona ni kitu kizuri, yeah.
Kinavutia.
Yes.
Sawa. Lulu, kipindi cha nyuma kidogo. Acha nikuulize hili kwa sababu nimekutana na wewe. Dozen B Dozen alikuwa na Dozen A&R. Kwa maana kwamba Dozen afa anasimamia wasanii na kazi zao, si ndio? Na miongoni mwa watu ambao walikuwepo ni wewe pia. Hii bado ipo kwako wewe kwamba Dozen anasimamia kazi zako na kila kitu kuhusiana na muziki wako?
Actually kwenye kimikataba bado tayari tumeshamaliza, lakini bado ananisupport as a sister, as familia, tumeshafanya kazi nyingi. Yes, kwa hiyo yeye tu aliachana na kusimamia na kutokana na kazi nyingi, na akaturuhusu kwamba kama mnaweza kupata watu wengine au mkaweza kusimama wenyewe, simameni, kwa sababu hakutaka kutunyonya ya.
Okay. Kwa maana kwamba sasa hivi LULUDIVA na Dozen kuna mambo ya A&R wameshachana huko, ipo management nyingine.
Hapana, sina management, niko idle, yeah, niko solo artist.
Upo mwenyewe. Mtu akitaka kukutafuta na kucheki mwenyewe.
Ananicheki mimi na timu yangu, management yangu, yeah.
Kitu kikubwa ambacho mara ya mwisho nimekutana naye kulikuwa kuna press ya men's fashion, Men Destination.
Main destination. Yeah.
Uliongea vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho uliongea ni hususan ni kuondoa ule ukakasi ambao ulikuwepo mitandaoni juu ya watu wengi kusema kwamba una mahusiano na Baruch Khan.
Barukani, yeah.
Kuna comment ambayo nimeiona sasa. Mtu amecomment na kusema kwamba baada ya kuachana na Baruku ndo ameamua kutoa ngoma ya andazi. Kuna uhalisia wote wa kile ambacho kinaendelea na hichi ambacho amekisema shabiki huyu?
Hapana, hakuna uhalisia.
Okay.
Ni uongo. Kwanza mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na Mbaruku. Kwa anakuwaje ex?
Imekuwaje?
Ex si ni yule ambaye mko na mahusiano. Ex na andazi. Ah, sikuwa na mahusiano na Mbaruku.
Hujawahi kuwa na mahusiano naye kabisa.
Ah ah, hapana.
Sawa, Lulu umekuwa na kipindi cha nyuma uliwahi kuwa na karibu na Mavoko sana, mlikuwa mpaka mkashi mchangachango. Mbona umefanya? Mbona umeachia? Ndo nini? Bado hujasema.
Naenda hivi, naenda hivi na nitasema.
Sawa, swali langu linakuja hivi. Baada ya yeye kuwa karibu sana Rich Mavoko, sasa hivi tumemuona kuna kipindi alikaa kimya sana. Sasa hivi tumemuona anapiga ile chaka tu chaka. Alienda mkoani huko akaonekana sehemu fulani kama kuna watu wengi alafu ni ndani kweli kweli huko. Ndugu zake wa karibu Tin White akaongea hilo. Ulishawahi kufikiria au alishawahi kukwambia kukaa chini siku moja Rich Mavoko kipindi ambacho anasikika na hit kama zamani, akasema kwamba mimi siku nitafanya chaka tu chaka kwenda sehemu za mbali zaidi kufanya muziki na mashabiki zangu ambao wako karibu sana na mimi. Hii labda alishawahi kukudokozea kipindi ambacho cha nyuma?
Mimi Rich hajawahi kuniambia. By the way, kama anafanya chaka chuchaka, I think it's a good thing.
Umeipenda?
Sana. Apambane, tuendelee kupambana. Hiyo chaka tuchaka, unajua sisi tunakaa mjini lakini tuna hela zetu nyingi sana ziko ndani ndani huko na hatujazifuata.
Sure.
Kwa hiyo ukiamua kuwa serious na kwenda kuzifuata, unapata hela nyingi mbona.
Wasanii wengi wanafanya hivyo. Yani sio show ambazo zinapiga makelele mjini wala nini, ni za huko vijijini.
Ndani.
Lakini mwisho wa siku unaingiza hela, zile hela zako utazipata lini? Yani na wala sio kitu kibaya. Kufanya Chaka tu Chaka kwa msanii, it's a very big thing, kwa sababu si anafanya anaekeza kwenye mziki. Mziki unaekeza ili uwafikie watu mbali zaidi. Ukishawafikia unaingiza nini after that? Uingize hela watu wapate burudani yako. Kuna watu toka umeanza kuimba hawajai kukuona na niwe ni msanii wao. Inabidi uende uwashukuru, waonyeshe kwamba okay, I appreciate. Kwa hiyo mimi I really appreciate Chaka tu Chaka. Na nikipata nafasi ya kufanya Chaka tu Chaka mimi pia nitafanya.
Tunaweza tukamwona siku moja Diva akafanya hivi.
Si ni sehemu yangu moja hapo platform ya kuniingizia hela.
Sure.
Chochote kile kinachohusiana na kuhusiana na hela ndugu yangu, kama unayo, nilete hapo.
Pesa.
I'm here.
Unapiga.
Napiga ndugu yangu.
Lakini uliwahi kufikiria hichi kwamba siku moja Mavoko atafanya Chaka tu Chaka?
Mimi naamini sio Mavoko tu.
Yoyote.
Mtu yoyote anaweza kufanya. Mamangu alikuwaga zamani, alikuwaga mimi ndio nilifanya biashara ya kuuza chakula.
Inamaanisha kwamba hiyo ukaribu ambao ulikuwa unafanya nao, si alikuwepo pale?
Nilikuwa nafanya, lakini yeye mimi nilikuwa nauza. Mimi nauza nini, nimeajiriwa kwenye restaurant pale Mlimani City.
Okay.
Mamangu mimi alikuwaga ni karani, baadaye akaja kastaafu, ndo akaanza kupambana tu na mambo mengine ya biashara za hapa na pale. Lakini swali lako alikuwa nasema
Sasa namaanisha hivi, kutokana na sasa hivi ambavyo ulivyo, brand yako imekuwa kubwa, ukifanya kitu kinaenda kiurahisi. Ulishawahi kufikiria siku moja kukaa chini na kutengeneza brand kubwa ya chakula kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya, au haikuvutiwe kufanya biashara tofauti na labda nguo na vitu kama hivyo?
ndio maana sasa hivi nimefungua biashara na shona, nimeajiri watu wa kushona na ninalo duka ambalo na showcase, naonyesha nguo ambazo za aina tofauti. Na nilifunguaga biashara ya Divana sokoni, nilikuwa nauza samaki, kuku, nyama na ni mini supermarket. Lakini nilihamisha nikaipeleka Tegeta, na sasa hivi kwenye mambo ya supermarket nimeacha kutokana na usimamizi na nahitaji more uangalizi. Na mimi tena nilivyokuwa niko tight na mziki na vitu vingine, inabidi ufanye kitu ambacho hakiwezi kukupa hasara, kama vile yani mboga zinaweza zikaharibika, lakini nguo haiwezi kuharibika, haiwezi kuoza. Umenielewa? Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho unajua kabisa hata kama mimi nikiwa nimebanwa vipi, bado hesabu zangu nitaweza kuzipiga na nguo yangu itabaki, nitaikuta hata kama akisema haijauzika, na pisi ikitoka haiwezi kufanana. Umenielewa? Kwa hiyo napata nafasi ya kuwaita, kuwaajiri watu kwenye kazi zangu, lakini katika upande mwingine ambao mimi nafanya, na ninapoona kwamba kuna nafasi na kuna binti au kijana anahitaji msaada wa kumuombea mahali kupitia platform zangu nilizokuwa nazo, najitahidi kufanya kwa kiwango kikubwa sana. Yeah.
Ni namna gani ambavyo ulikaa ukafikiria kuwatafuta wasanii tofauti tofauti kufanya ile challenge ya X na Andazi?
Mimi nakutana nao, mimi si wasanii, si washikaji zangu, tunakutana kwenye vitu. Kwa hiyo nikikutana nao nawaambia tuchape video.
Tuwe.
Tunaua. Hapa tu wenyewe tukimaliza mimi na tunachapa video yetu.
Kumbe. Mtazamaji anatazama, lazima tupige challenge hapa.
Lazima tuue.
Lulu nilikuona na niliu ile. Discover? Wapi?
Ipo. Sasa nitatumia Discover kila siku ndugu yangu.
Kuna matumizi ya binafsi.
Ile sasa tunatumia mimi bana, mimi sipendi mambo ya uongo. Kesho hapa muje mnichambe.
Tuambie leo, tujue leo. Unapenda mambo ya nini ukweli?
Hapana, mimi kuna sometimes si kila gari ambayo natumia ukiniona naendesha ni gari ambayo labda namiliki. Gari zingine labda ni kutoka kwenye watu ambao ya timu yangu ambao tunafanya kazi. Na nafanya kazi na timu kubwa ya watu ambao wana kila mtu anamiliki gari yake labda. Kwa hiyo yeah, sometimes natumia gari zao, sometimes natumia gari yangu. Yeah.
Ile ni ya kwako lakini.
Wewe naye. Yangu ndio.
Lulu, hivi mtu akikwambia kwamba mimi sasa hivi ni mtu ambaye sifahamiki, maskini kabisa, nahitaji kuwa na mahusiano na Lulu Diva, anaweza akapata nafasi hiyo kwa sababu
Si anapumua lakini.
yani ni fresh kabisa.
Anapumua.
Ana pesa, kila kitu.
Anatembea. Anakula kwa kawaida kama binadamu mwingine.
Anakula.
Si ndio? Sawa.
Unaangaliaga nini mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano?
Mwenye akili timamu na anayepumua.
Basi atakiwa aeleweki, yani kwa maana kwamba hajapenda.
Asieleweka anakuaga vipi? Yaani mwenye akili timamu. Mwenye akili timamu tu. Yaani maisha sasa hivi jinsi ilivyokuwa na mahusiano yalivyokuwa magumu.
Tosha.
Ukimpata tu mtu anafanya
Date naye.
unashukuru, tunasema bana. Sio na date naye, yani nikiwa nimempenda na akiwa ameeleweka, mimi nina date naye, sina matatizo. Lakini mimi sio mchaguaji sana wa mahusiano. Eti kwamba paka mwanaume sijui awe na hela awe na nani. Wewe unataka mwanaume mwenye hela nyingi, wewe una shilingi ngapi?
Maana tusidanganyane. Yaani mwisho wa siku mimi sipendi mambo ya kudanganyana. Oh, mimi nataka mwanaume ambaye ana hela. Wewe unaanza shilingi ngapi? Kama ni biashara sasa tu kila mmoja aweke mtaji wake mezani hapo. Mimi nina laki, mimi nina 500,000. Haya ndio tufanye, kwa sababu mapenzi sio biashara. Sema watu tu wanachukulia hivyo. Ila tunapokuwa wapenzi, nionyeshe kama wewe ni mwanaume, play part yako kama mwanaume. Ni treat as mwanamke. Nipe kunapohitajika mwanaume ku play part yake, play. Wanaume wengi wanafeli sehemu moja. Ukiwa na date na mwanamke, kwa sababu mwanamke ana kishilingi 200 300 anapata, wewe tena majukumu yako hutaki kuyafanya. Wewe unataka alipe kodi yeye, umeme ukiisha, baby luku imeisha. Hivi kweli? Ukitoka hapo mwanamke anakuambia naenda saluni, haya baby utanitumia picha ukipendeza. Jamani, vijana mnawezaje?
Biashara.
Ndio maana tunapendaga wa baba nyinyi. Kwa nini mko hivyo? Kwa sababu eti oh, mimi unamwambia baby wako, baby naenda saluni, utanitumia basi baby picha ulivyopendeza. Baby naenda kula njaa inaniuma. Haya baby ukishamaliza kula nipigie. Ha!
Hela ulitoa wewe?
Baby jitahidi baby nina njaa, jitahidi ule. Yaani sio baby nakutumia hapo. Alafu kuna wale sasa daddy daddy kanipa zawadi, kanunulia gari.
Kanunulia gari.
Au ndugu yangu baby njaa inaniuma. Unasikia hivi umethibitishwa kupokea.
Nakutumia hapo.
Unajua ile message umethibitishwa ilivyokuwa tamu. Sasa ndio hivyo. Unakutana na lidadi, afu unakutana na kaka. Ndio maana sasa zingine mnalalamika wanawake hatupendi wanaume ambao ni vijana kama nyinyi. Lakini vijana mnasumbua. Vijana unaniambia baby ukipendeza nitumie picha, na kati dadi unakutana na muamala umeandikwa umethibitishwa umepokea shilingi kutoka namba.
Vijana kama hao LULUDIVA hapana.
Mimi sio hapana, ni siwezani, siwezi. Yani mwanaume ambaye hawezi kunitreat as mwanamke. Yani wewe pumua, ishi vizuri, tembea vizuri, lakini hakikisha unaweza kunihudumia kama mwanamke wako. Yani hakikisha una uwezo wa kunihudumia mimi mwanamke wako. Sio mpaka eti mimi nikukumbushe baby mbona hujafanya hiki na hiki na hiki. Bro, nianze kufikiria maisha, nifikirie uhai wangu, nifikirie jinsi ya kupambana, nifikirie jinsi gani nitakufanya wewe usinicheat. Bado nifikirie jinsi gani wewe nikukumbushe kwamba unipe mahitaji yako kama mwanamke. Mbona mimi ukiwa una shida zako sikukumbushi, unakuja mwenyewe. Ah, jamani, kwani serious na maisha?
Lulu kama ananichamba mimi.
Hapana, sikuchambi. Waambie wenzako ex na andaze.
Niwaambie.
Andazi ex kafeli hapo hapo padogo tu, ilikuwa ni swala tu la kujiongeza.
Unachagua nini?
Sasa hivi ndio hivyo, nachagua andazi na mwacha ex.
Ma ex mmesikia? Wapate taarifa hiyo.
Iwafikie jamani. Inauma lakini itabidi tu mzoe. Inauma, I know.
LULUDIVA, kitu gani kinakuumiza kichwa tangu umeanza mziki mpaka sasa hivi na unashindwa kukimaliza au kukitimiza?
Toka nimeanza muziki, nahitaji kukamilisha album. Bado nahitaji, I have long way kuifikisha kumaliza album yangu. Inahitaji kufanya vitu vingi. As you see, nilifanya EP for some na nilifanya vizuri sana. Kwa nahitaji kupiga step zaidi ya pale ambapo nilikuwa nimefanya. Yeah.
Sawa, shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mpenja TV, mwambie chochote ambacho anataka afahamu.
Nawapenda sana, asanteni kwa support zenu, endeleeni kusupport kazi zangu na nimekuwekea link kwenye Instagram yangu, natumia LULUDIVA TZ. Pale kwenye link ukiibonyeza inakuonyesha jinsi gani unaweza ku download, kuangalia kupitia app yote unataka nyimbo yangu ya Andazi. Inapatikana kwenye all digital platform. I love you.
Hebu tupe ex na ndazi.
Piga hizi mapande hivi.
Tunapiga.
Toka we. Nenda we. Niache we. Bye we. Toka we. Nenda we. Niache we. Bye we. Maua.
Basi poa.
Haina noma ndugu yangu.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.